Naam, wapenzi wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya ABALQAASIM Online TV. Leo nataka niwaambie ama nijibu baadhi ya maswali yenu ambayo mlikuwa mkiniuliza kuhusiana na vyakula gani ambavyo mtu akila anaweza akapata ladha vile ambavyo Nahir alimtajia Yusuf. Haya ni katika maswali ambayo yamekuwa yakitrendi kwenye akaunti zangu za WhatsApp na FB na nyinginezo. Sasa leo nataka nijibu miongoni mwa masuala hayo kwamba vyakula gani ambavyo alitajiwa Yusuf na Nahir ili ukivila dakika 45 kabla ya tukio vinaweza vikakusaidia kuwa vizuri katika zile safari za watu wazima. Lakini pia kama kuna watu wameathirika na hilo tatizo, labda niwaambie tu ndugu zangu kabla sijawatajia kwamba haya matatizo ya watu katika tendo la ndoa, yani katika jimai, ni matatizo sugu kwa sasa katika dunia, na wala sio Tanzania wala sio Kenya wala sio Afrika pekee, bali ni tatizo sugu. Mimi napokea message hata kutoka nchi za nje, watu wanataka kujua, wale ambao wanajua lugha za Kiswahili wanafuatilia hii, wanataka kujua kwamba ni vyakula gani ambavyo vitatumika ama mtu ambaye ameathirika atumie dawa gani. Sasa leo kaa vizuri, nataka niwatajie, naamini nitamaliza maswali yenu na kiu yenu ambao muda mrefu mlikuwa mkitamani kujua ni vyakula gani. Kwanza nataka mfahamu kitu kwamba kwa nini watu wanakuwa wanapata tatizo la quwwatul jimaa, yani uwezo wa kuingilia unakuwa mdogo ama ladha katika tendo la ndoa unakuwa mdogo. Ni kwa nini? Ziko sababu nyingi, lakini nitazungumza chache ambazo ndio za haraka haraka na zinazoweza kujulikana. Kwanza, inaweza ikawa ni matatizo ya kibiology, yani ikawa umekula vyakula vingi vyenye sumu, zile chemical zinaweza zikazuia mfumo wako wa damu kwenda vizuri. End of the day unajikuta kwamba wewe huwezi tena kufunction katika lile jambo. Lakini pili, msongo wa mawazo, mtu umekurudi na mawazo yako, inaweza pia ikapelekea ukashindwa, unadaiwa ama unadaiwa kodi ya shule ama unadaiwa kodi ya nyumba ama chochote kile ambacho unaona kinakupa stress kinaweza kukupelekea ukashindwa kusurvive vizuri katika lile jambo. Cha tatu, inawezekana watu wakawa na matatizo, kwa mfano kwa wanawake wakawa na matatizo ya chango, yale matumbo ambayo wakiingia katika ada zao wanapata maumivu makali sana, inakuwa hasa ni chini ya kitovu. Japokuwa na zenyewe kuna sababu zinazopelekea hayo matatizo, yaweza kuwa ni mifumo tu ya uzazi au yaweza kuwa kuna jini mmoja anaitwa Muldami, ana mchezo wa kutengeneza irqa. Mtume anasema laha irqatun, huyo jini ana kishipa fulani ambacho akikiweka pale, basi mwanamke huyu anapata maumivu makali sana. Yote yanawezekana. Lakini pia kuna matatizo ya protest, wanaita prostate, wanaita tezi dume. Tatizo hili linaweza likapelekea mtu kushindwa kwenda vizuri katika hali yake. Lakini tatizo lingine pia linaweza kuwa tatizo la kula vyakula usingizini vile vya kichawi, pia vinaweza vikakupelekea ukashindwa kureact vizuri katika hili jambo. Sababu hizi zinaweza zikategemea, zingine zinaungana watu wawili, mwanamke na mwanaume, nyingine zinakuwa za wanaume peke yao, nyingine za wanawake peke yao. Lakini liko tatizo lingine, kabla sijakutajia ni vyakula gani, tuwekane sawa, kwa sababu sio kila mtu atakula vyakula atakaa katika hiyo hali. Sio kila mtu atatumia hizi dawa atakaa katika hiyo hali. Wengine ni matatizo ambayo yanatokana na mambo ya kisaikolojia tu. Yakitengenezwa mambo ya kisaikolojia, mambo yanaweza yakawa mazuri. Sasa kwa mfano, kuna wengine wanakutana na wake zao bila ya kutanguliza mulaaba. Katika hadithi Mtume anasema nahan nabiyyu sallallahu alayhi wasallama anil mulaaqa qabla almulahaba. Mtume kakataza kuingiliana kabla ya kuchezeana. In short niseme hivyo, labda inaweza kawa kidogo inaeleweka vizuri. Sasa usianze kukutana na mwenzako kabla hujafanya mulaaba, ni kitu cha hatari, kwa sababu utakachokifanya utamfanya awe baridi mno, kwa sababu mwanadamu, mwanamke na mwanamume tumetofautiana. Wanaume wanatakiwa wawe na joto kiasi, wanawake wawe na baridi kiasi. Na ndio maana mwanachuoni Abdurrahman Suyuti katika kitabu chake inaitwa Rahmatu fi Tibi, wakati anazungumzia hizi habari za namna gani mtu anaweza kupata ladha, akasema inna awwala tabi'atu khalaqahu Allahu tabi'atul harara thumma alburuda. Tabia ya kwanza Mungu kuiumba katika miili yetu ni tabia ya joto, kisha akaumba tabia ya baridi.
Wanachuoni wakasema joto ni mwanamume, baridi ni mwanamke. Ndio maana mwanamke anatakiwa awe pozo kwa mwanaume, kumpoza pindipo anapokuwa na matatizo na shida mbalimbali. Allah akasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Katika alama ya kumjua Mungu ni pale ambapo Mungu alikuumbieni wake zenu kutoka kwenye nafsi zenu ili iweje, litaskunu ilaiha, ili mupate kutulia. Kwa hivyo siku zote tunajua chenye kutuliza ni baridi. Mtu unapotoka zako safari zako, una joto lako, una tempa zako, ukifika ndani mwako ama ofisini kwako utataka uwashe feni ama uwashe AC upate baridi. Basi na mwanamke ajichukulie hivyo, ni kama AC, ni kama feni kwa mwanamume. Sasa hawa watu wawili, mwanamke na mwanaume, mwanaume anatakiwa awe na joto, lakini lisiwe haru yabisi, yani kuna joto lile haru rutabi, joto la majimaji, na mwanamke asiwe na baridi linaitwa bardu yabisi, awe na bardu rutabi. Wakiwa na hali hizo mbili, basi mtaweza kuenjoy katika ladha. Kwa hivyo unapomwingilia mwenzako bila ya kupeleka mulaba, kinachotokea ni nini? Kinachotokea kwamba utatengeneza bardu yabisi, baridi kavu kwa yule mwanamke. Likiwa baridi kavu, mwanamke atakuwa hasikii chochote, haisi chochote. Kwa hivyo hii hali inatakiwa pia irekebishwe kisaikolojia. Ukiona hayo yote kwako yanakwenda vizuri, rekebisha katika mfumo wa kula. Sasa kuna vyakula ambavyo dakika 45 unatakiwa uvile kabla ya kuingia katika tukio. Vyakula hivi kuna vile vya kijini tu ambavyo hivi havipatikani uswahilini, bali ni kwa majini. Ukibahatika usiku, ndo ile kwamba mtu analala usiku, anaota, analishwa vyakula, siku ya pili au baada ya masaa kadhaa anakutana na mtu usingizini, ndo anakuwa wale majini wanakuletea chakula kinaitwa harshi cha kwanza, kingine kinaitwa marshi. Harshi na marshi. Vyakula hivi ni kama manna na salwa kwa wana wa Israeli. Kama mtakumbuka, history inaonyesha kwamba Banu Israel, wale wana wa Israeli, Mungu aliwahi kuwaletea chakula kinaitwa manna na salwa. Vyakula hivi walikuwa wanakula bure kabisa. Yaani mtu umelala, asubuhi ikiamka unakuta kuna vyakula chini ya mlango wako. Walikuwa hawatakiwi kwenda kutafuta riziki popote pale. Sasa na hawa majini Harshi na Marshi, hivi vyakula bado vipo ujinini. Kwa hivyo wanachokifanya wao huwa wanakuletea vile vyakula. Sasa vyakula vile vya ujinini nikitaka nikwambie vinatengenezwa na nini, vinapatikanaje, nitakudanganya kwa sababu mimi sivijui uhalisia wake vinatengenezwa na nini, ama ni kama matunda, ni matunda ya aina gani, lakini mimi najua kwa majina tu ni Harshi na Marshi. Lakini sasa wakija na vyakula vile, kuna na vyakula vingine kutoka huku sasa duniani wanavichanganya pamoja ili kuja kukupa wewe ukitumia uweze kutengeneza ladha nzuri. Sasa hivi vyakula ambavyo viko duniani ndio nataka nikutajie sasa ambavyo utatumia na wewe vitakutengenezea ladha nzuri katika tukio hili la jimai kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Chakula cha kwanza, wataalamu wa mapishi, kuna chakula kinaitwa shurba. Shurba ni asili ya uji fulani ambao huo ni unga maalum unaitwa shurba. Nyinyi mkienda katika maduka ya vyakula hivi vya binadamu, ulizia unga wa shurba, utapewa huo unga. Huo unga ndani yake unachanganywa, yani huo unga unakuwa peke yake, halafu baadaye inakwenda kutiwa ngano, ngano ile mbichi yenyewe ile, so ngano unga, inatiwa ngano ile mbichi yenyewe, halafu unasagwa pamoja na nyama. Ukipatikana vyakula hivyo, kwa upatikana unga wa shurba pamoja na ile ngano mbichi alafu na nyama, vinachanganywa pamoja, hivyo ndio vinaitwa shurba. Chakula cha kwanza ndicho. Cha pili, wanakuwa wanatengeneza chakula ambacho wewe unatakiwa utengeneze pia. Utafute ngano hiyo hiyo mbichi kama vijiko viwili hivi vikubwa, halafu utafute maji glasi moja, maji haya ya kawaida, halafu tafuta asali kijiko kimoja kikubwa, kijiko cha chakula, halafu utatafuta na ukishapata maji, asali pamoja na hiyo ngano mbichi, utatafuta na maziwa. Ukishapata maziwa, hivi vyakula utavisaga pamoja. Ukishasaga pamoja, itatengeneza itakuwa nzito nzito hivi kama uji uji fulani hivi. Iko chakula utatumia, ni kizuri sana, ambavyo majini mara nyingi wanatuletea. Mara nyingine wanaleta vyakula kama vile utachukua punje 3 za kitunguu thaumu. Ndio nakutajia vyakula ambavyo utakula dakika 45 kabla ya tukio. Punje 3 za kitunguu thaumu. Ukishapata punje 3 za kitunguu thaumu, utaziweka pembeni, halafu utachukua ndizi mbivu.
Ndizi mbivu ziwe mbili, utaweka pale pembeni, halafu utachukua karanga mbichi. Karanga mbichi zile zinakuwa kama robo hivi, utakuwa unakula. Sasa hizi usizisage, kila kimoja utakula peke yake. Dakika 45 kabla ya tukio utakuwa unakula. Sasa una khiari, unaweza ukala ile shorba dakika 45 kabla ya tukio, unaweza ukala hii ya ngano mbichi, asali, maji pamoja na maziwa, ukaitengeneza mwenyewe, ukaisaga, alafu unaipika kidogo. Hii unaipika, unaiweka jikoni, unaipika kidogo dakika 45 kabla ya tukio. Au unaweza ukala hii ya punje tatu za kitunguu saumu pamoja na ndizi mbivu mbili pamoja na karanga mbichi, utakuwa unarushia rushia. Ukipata maji yako yakawa ni maziwa, itapendeza zaidi. Hebu nataka kuanzia sasa hivi, wapenzi wafuatiliaji wangu, kwa sababu nawapenda sana, nimeona niwatajie. Simu zimekuwa nyingi, message zimekuwa nyingi, na wengine wakadhani labda mimi sitaki kutaja kwa sababu nataka pesa. La, mimi nimekutajia. Ukiwa unahitaji sasa tukutengenezee kwa njia nyingine, hayo ni mambo mengine. Kwa hiyo kwa sasa nimetaja vyakula. Inshallah klipu inayokuja nitazungumzia dawa gani sasa kwa mtu ambaye ameathirika kabisa. Maanake haya tunayozungumza kwa mtu ambaye kama tulivyosema mambo ya kisaikolojia, umeota anakula vitu na nini, inaweza kusaidia. Sasa kuna watu wana maradhi kabisa, akienda mara moja safari hawezi kurudia tena mara pili, hata ale vyakula gani hawezi kurudi katika hali ile. Mwingine anaweza kukaa wiki, mwezi hajaenda. Mwingine anakuwa anaambiwa mbegu zake si zinatoka chafu, nyingine si mbegu zimeoza, mwingine si anaambiwa mbegu zake hazitoki vizuri. Alhasiri ni kwamba kuna watu wana matatizo sasa wakiwa na wagonjwa hawa watatumia dawa gani? Usisahau kuSubscribe channel yetu hii. Kuna kialama hapo cha kengele pembeni, lakini hapo pembeni kuna kimshari, kuna kama kiduara kimekaa kimekuandikia subscribes kwa mbali. Hebu subscribe hapo, halafu tuonane katika episode nyingine, katika clip nyingine, nikiwa naelezea madawa gani ambayo mtaweza kutumia watu ambao wameathirika katika maradhi haya. Mungu awasaidie na wawe wazima. Kwa maoni tumia namba hii 0713 20 50 10. Itafute WhatsApp namba hiyo, au nenda katika Facebook andika Ali Kasim, omba urafiki hapo, nitakuadi, au weka comment zako hapo chini katika YouTube yako, au weka like yako hapo ili twende sawa. Asanteni, shukran sana, tukutane katika klipu nyingine insha Allah.